Mpendwa katika jina la Bwana, ninakusalimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema iliyo kuu aliyotupa na kutujalia siku nyingine tena. Tunamshukuru kwa neema yake, kwa uhai aliyotupa. Lakini nipende kuchukua nafasi hii tena kumshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka huu mzuri ambao Mungu anaenda kutustawisha kama alivyosema kupitia madhabahu hii ya VCC kwamba Mungu amesema neno lake ambalo linatupa kutembea na kuishi katika hilo kwamba anaenda kutustawisha. Wakati tunaendelea, naomba tunapoanza tufungue kwa kumwomba Mungu na kualika uwepo wa Mungu mahali hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu uliye mbinguni, Mungu muweza yote, Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni wa rehema na neema. Hakika Mungu ni huruma zako kwamba hatuangamii. Umetujalia neema, umetupa kibali, umetupa siku nyingine tena Jehova. Asante kwa sababu Mungu tunaishi kwako wewe Mungu, kwa sababu uhai wetu umefichwa ndani yako na tunaishi ndani yako na kuendelea mbele. Ni siku nyingine tena tunakushukuru kwa sababu Bwana umeifanya ili tuende tukaifurahie na kuyasimulia matendo yako makuu. Ninakuhimidi Bwana, ninakutukuza Jehova, ninakuinua Mfalme. Ninasogea mbele zako e Bwana, hata tunapoendelea katika siku hizi 40 za maombi. Mungu, ninauliza neema yako ya kutuwezesha kuendelea mbele. Mungu, ninauliza neema yako na roho ya maombi na uamsho ukaendelee kuwepo katikati yetu e Bwana, katika jina la Yesu. Hata tunapoendelea kukuamini kwa neno hili ambalo Mungu umelituma kwetu kupitia kanisa hili la VCC, ya kwamba Mungu imekupendeza katika nyakati na majira haya, ya kwamba Mungu unaenda kutustawisha. Asante Bwana Yesu kwa sababu umekwisha kuanza kutenda, umekwisha kuanza kuonekana e Bwana. Tumekwisha kuendelea kushuhudia mambo makuu ukiyafanya katikati ya maisha yetu. Asante kwa sababu Mungu utaendelea kutenda, na tunakuamini Jehova, tunaendelea kukutazama, tunaendelea kukuangalia, kwa sababu Mungu wetu wewe unashika maagano. Neno lako unalopolituma halitakurudia bure, linatimiza kila mapenzi yako mema. Nasi tunaamini na kusimama na kutembea katika hilo neno. Na hata siku ya leo, asante Bwana Yesu kwa sababu tunaenda kustawishwa katika kazi zetu Bwana, katika mambo tunayoendea, katika shughuli, hata afya zetu e Bwana zinaenda kustawisha. Asante Bwana Yesu hata kwa ulinzi, amani utupayo Bwana. Asante Mfalme wa falme, maana unaenda kutufanyia njia, maana unaenda kufungua milango, maana Mungu unaenda kudhihirika kwa jinsi na namna ya pekee Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa Bwana asubuhi imekupendeza tuje machoni pako, tukae nyuani mwako e Bwana, ili tupate kujifunza na kuanza siku na wewe Baba. Tunajikabidhi kwako e Mfalme, kile ambacho umekikusudia Jehova asubuhi ya leo, tunaomba ukaseme nasi, tunaomba ukatujulishe e Bwana, tunaomba Mungu ukaachilie Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli, akapate kutufundisha, akapate kutusemeza, na kila ambacho Mungu utaenda kukiachilia, ninakusihi Baba wa mbinguni, usikiache kikadondoka bure, bali Mungu kikaingie katika mioyo yetu na kutusaidia katika kuyatenda mapenzi yako, ili Baba tukatembee tuliopandwa katika neno lako, tuliopandwa nywani mwako, tuliopandwa kando ya vijito vya maji, ili Mungu neno lako likapate kutimia katika maisha yetu, tupate kustawishwa na wewe. Tunakutukuza Bwana Yesu, tunajiacha mikononi mwako. Roho Mtakatifu ninakualika, Roho Mtakatifu ninakusihi, wewe ndio ukawe mwalimu wetu, wewe ndio ukatamalaki, wewe ndio ukaonekane na kutuongoza katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Mpendwa katika Bwana, ninakusalimu tena katika jina la Yesu, na ninamshukuru Mungu sana kwa neema na kibali ambacho amenipa asubuhi hii kusimama katika madhabahu yake. Sichukulii kirahisi sana, ninajua ni neema tu, sio kwamba ninastahili, lakini ni Mungu mwenyewe imempendeza kwamba asubuhi hii nisimame nikaseme na wewe. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana baba yangu wa kiroho, mchungaji wangu Dr. Huruma Nkone pamoja na mchungaji Joyce.
Mkone kwa neema walionipa na kuniamini kwamba asubuhi hii nisimame kwenda kulisema neno lake. Mungu awabariki sana, na asante hata kwa wewe ambaye asubuhi hii umeamka uko tayari kwenda kufuatilia Morning Glory ambayo siku ya leo kawaida huwa hatukutani kanisani, lakini tunaweza kuangalia mtandaoni. Mungu akubariki sana, na nikuombe sasa uchukue Biblia yako tupate kwenda pamoja katika kile ambacho Mungu amekusudia tukajifunze siku ya leo. Naomba chukua Biblia yako na ufungue katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nilizokuamuru leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kama nilivyosema kuanzia hapo mwanzoni kwamba huu mwaka Mungu amekusudia na Mungu amesema kwa neno lake ya kwamba tunaenda kustawishwa. Mungu anaenda kutustawisha. Tunamshukuru Mungu sana, na hili neno wengi wetu tulilipokea kwa mioyo ya kunyenyekea. Tulikuwa tukimtafuta Bwana, tulimuomba Mungu na tulikuwa tunalingoja kwa shauku kubwa sana, na hatimaye lilipokuwa limesema tulilipokea kwa unyenyekevu na tukaendelea kumtafuta Mungu na tukaendelea kumwomba Mungu, na hata sasa tuko katika siku 40. Ninaamini wengi wetu tunaendelea kumwamini Mungu kwamba anaenda kutufanikisha. Tunaendelea kumsihi Mungu katika yale mambo au katika ile mipango au katika yale maeneo ambayo tunatamani tukauone udhihirisho wa neno lake ambalo amelituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amekwisha kusema, na Biblia inasema Mungu anaposema yeye ni mwaminifu sana. Huwa anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Na kila anapolituma neno Mungu huwa analituma likiwa na makusudi maalumu. Na ninaamini kabisa kwamba hili neno la kutoka katika kitabu cha Yeremia 17 kuanzia ule mstari wa 7 kwamba hili neno halikuja bure kwetu sisi. Kuna mtu ambaye limekuja lina sababu ya kumtoa mahali fulani na kumpeleka mahali fulani. Na hata ninamshukuru Mungu sana kwamba mara nyingi katika madhabahu hii ya VCC tumeendelea kusikia mchungaji wetu na watumishi wa Mungu mbalimbali wameendelea kupokea shuhuda kwamba mwaka huu umekuwa wa tofauti. Mungu ameanza kuwaonekania, amewaonekania katika biashara zao, wengine wamepata kazi, wengine wamepata tenda kubwa kubwa na mambo mengine kadhaa na kadhaa, kwa sababu Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari tuliosoma unaanza kuona Mungu anasema na wana wa Israeli. Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tunajua kwamba wana wa Israeli Mungu aliwatoa kutoka katika hali ya utumwa akawapeleka katika nchi ya ahadi. Na alipokuwa ametembea pamoja nao, alikuwa hatembei pamoja nao hivi hivi, alikuwa akisema, akiwaelekeza njia, jinsi na namna ya kwenda. Akaendelea kuwaelekeza. Hii sura ya 8 unaanza kuona Mungu anaanza kukueleza kwa habari ya amri ambazo amewaamuru wana wa Israeli ya kwamba wapate kuzishika, wapate kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba watakapoingia katika ile nchi ambayo Mungu amewaahidia, watakapoingia katika ile nchi ya asali, ile nchi ya maziwa, watakapokuwa wamevuka ile jangwani kutoka ile miaka 40, akawa anawaambia wasisahau sheria zake, wazishike, wazitende, waangalie kutenda sawasawa, na ndivyo watakavyoweza kuenda kuishi katika ile nchi ya ahadi na kuzipata zile baraka ambazo Mungu amewakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaanza kuangalia huo mstari ambao tumeusoma. Kabla ya mstari huo, mstari wa 6, Biblia inasema, nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako akuagiza katika nchi nzuri, akuingiza katika nchi nzuri yenye vicho vya maji, chemichemi, visima vinavyobubujika kama bonde na milima Nchi yenye ngano na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kama sisi tulivyolipokea neno la Mungu, ni kweli Mungu anaenda kutufanikisha. Kuna vitu vingi Mungu anaenda kufanya, vinaenda kuonekana kwa macho yetu ya nyama. Vingine tumemsubiri Mungu kwa muda mrefu, vingine tumemuomba Mungu kwa muda mrefu sana. Mungu ametoa ahadi na Biblia inasema Mungu huliheshimu neno lake au analikuza neno lake kuliko jina lake. Mungu ni Mungu anayeshika maagano. Hakika Mungu wetu tunaenda kumuona akitufanikisha, akitustawisha. Tunaenda kustawi katika nyanja zote. Tunaenda kustawisha kiroho, tunaenda kustawisha kimwili. Kuna watu watajenga, kuna watu watanunua magari, kuna watu watapata vyeo, kuna watu watapata degree nzuri, kuna watu watafunguliwa matumbo, watapata watoto. Lakini neno la Mungu nililosoma wakati huu asubuhi hii limekuja na angalizo, limekuja na angalizo. Na nina ashukuriwe Mungu kwamba wakati wote anapokuwa akitembea na wanadamu au anapokuwa anatoa maelekezo, wakati wote huwa anatoa, anakuambia ukafanya hivi, lakini anatoa angalizo, kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye ni Mungu anatoa uhuru mtu kuamua nini atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo nikatamani kuja na kichwa hiki nilipokuwa nikisoma ule mstari wa 11, nikacha na kichwa hiki kwamba utakapostawisha usimsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu anafanya, ni kweli Mungu anaenda kutimiza ahadi zake kwa ajili yako. Ni kweli Mungu anaenda kutustawisha kama kanisa, kama familia, kwa mtu mmoja mmoja, na yamkini hata jamii zetu, hata taifa letu, kwa sababu sisi wanawake tutakuwa tumestawishwa na Bwana, kwa sababu sisi wanawake Mungu atakuwa ametufanikisha, basi zile baraka hazitabaki kwetu tu, zitaenda hata kwa wale ambao wanatuhusu, kwa sababu Mungu yeye ni mwaminifu, huonyeshea mvua wema na waovu. Kwa hiyo baraka hazitaishia tu kwamba sisi tukazishika, ni baraka ambazo tunaenda kuwabariki na watu wengine. Kustawi kwetu, kuongezeka kwetu, kumiliki kwetu na kutawala kwetu, Mungu anataka tuwe baraka kwa watu wengine. Lakini katika mstari wa 11 anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na mimi ndipo ninapotamani tukae tujikite hapo na tuangalie kwamba tunapoenda na sherehe, tumeomba, tumemtafuta Mungu sana. Wakati wa uhitaji watu huwa wanamgeukia Mungu, wanamsii Mungu, wanamlilia. Watu wanapokuwa naumwa, watu wanapokuwa na uhitaji wa ndoa, watu wanapokuwa na uhitaji wa watoto, watu wanapotaka kazi, watu wanapotaka mambo fulani, wanaenda kwa Mungu kwa unyenyekevu, wanamwambia Mungu nifanikishe, Mungu nisaidie, Mungu nivushe mahali hapa, Mungu nitetee, Mungu nipiganie. Matokeo yanapokuja sasa, Mungu anatoa angalizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna tendency ya wanadamu ya kwamba wakati mwingine tunapokuwa tunaanza kustawisha, kuna ile hali ya mwanadamu kuona kwamba sasa nimefika katika hali ya mafanikio. Kuna ile hali ya kuanza kuongezeka kwa wingi, unakuta hata ule muda wako, kama wakati wa kustawishwa, wakati unamtafuta Mungu na alipokea hili neno la kustawisha, ulikuwa ni mtu wa maombi, ulikuwa ni mtu unakuja kwenye ibada, ulikuwa ni mtu ambaye unasoma neno la Mungu, ulikuwa ni mtu ambaye unaangalia kutenda sawasawa sheria za Mungu. Lakini baraka na kustawi kunapokuja, kunaanza kule kunyang'anya ule muda wako, unaanza kujiona kwamba mimi niko busy, mimi hapa siwezi sasa, labda siwezi kuja ibadani siku za katikati kwa sababu ya ile tenda, kwa sababu ya hicho cheo nilichopewa, ninahitaji nifanye kazi kwa muda mrefu, ninahitaji kusafiri, ninahitaji kufanya hivi. Unajikuta kwamba unamnyima Mungu muda, unajikuta kwamba umeanza kuhangaika na yale mafanikio na zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako. Mungu wakati wote kwa wana wa Israeli alikuwa akitoa maonyo mara nyingi sana alipokuwa akiwapeleka mahali huko alikokuwa ameahidi, kama kuna alikuwa ameahidi kuwapigania, kuwapiga maadui zao, kuwatawanyisha Wakanani ili waweze kumiliki. Lakini walipokuwa wakiingia katika zile nchi, akawatahadharisha kwamba angalieni, mkatende sawasawa nilivyoamuru, mkatende sawasawa na sheria zangu, msigeuke na kuniacha. Lakini tunaona wana wa Israeli mara nyingi waligeuka, wakakengeuka. Hata hii sura ya 8 ukiendelea Kusoma huko chini, unaanza kuona Mungu anaachilia ghadhabu juu yao kwa sababu wamekengeuka, wamemwacha Mungu, wameanza kuabudu vitu vyao, wameanza kuona kwamba wameshapanda vyeo, hawawezi tena kukaa katika kulia na kuomba, hawawezi tena kuwa na muda wa kusoma Biblia, wanataka wafanyie kazi zile proposal zao, wanataka wasimamie ile miradi yao. Muda umekuwa, wamekuwa wako busy, muda wao umekuwa uko umepangwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo unakuta hawana muda hata wa kumtafuta Mungu. Lakini Mungu anapokupa baraka, Mungu anapokupeleka katika hatua fulani, Mungu anapokusudia kufanya jambo fulani, hakuachi hivi hivi ulivyo, anakupa maelekezo na anakupa pia tazari na angalizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata katika wakati wa anguko la dhambi ya kwanza, Mungu alitoa maagizo kwa Adam na Eva ya kwamba angalieni, fanyeni hivi na hivi, lakini kitu fulani msiguse. Hata kwa ajili ya Abeli akamwambia Abeli, pamoja na kwamba umefika katika hatua, angalia dhambi iko mlangoni mwako, ya kupasa ushinde. Ni neno hili linakuja kwetu sisi wana VCC siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa tahadhari, Mungu analeta angalizo kwetu kwamba tuangalie pale tutakapokuwa tumeshastawishwa na Bwana, pale mali zetu zitakapokuwa zimeongezeka, pale uchumi wetu utakapokuwa umeinuka, pale tutakapokuwa tumepata mtoto yule tuliyemwomba muda mrefu, pale ambapo tutakuwa tumeolewa na kuoa, pale ambapo tutakuwa tumeipata ile kazi, pale ambapo vyeo vyetu vitakuwa vimeongezeka, pale ambapo tutamaliza ile PhD au ile master, pale ambapo tutakuwa tumefanikiwa, tumevuna, anasema tuangalie, tujihadhari. Tutakapokuwa tumekula, tumeshiba, tunatakiwa tuangalie, tusimsahau Mungu, tusimsahau Mungu, kwa sababu hiyo baraka haijaja huku, kustawi hakujaja kwa kupenda kwetu, sio kwa sababu ya zile degree, vitu tulivyo navyo. Ni kweli Mungu alipokuwa amelileta neno hili mwaka tunapofungua, tunapomaliza mwaka na kupokea mwaka 2023, watu walikuwa wanyenyekevu, lakini walikuwa na tayari wana vitu, walikuwa tayari, wengine wana akiba kule benki, wengine walishatengeneza proposal za muda mrefu, wengine walishakuwa na kusudia kufanya vitu fulani, lakini hawakufanikiwa. Ni mpaka neno la Mungu lilipokuja. Maana neno la Mungu, Biblia inasema hatuwezi kuishi hivi hivi kwa mkate, hatutaishi kwa sababu tunazo fedha, hatufanikiwi kwa sababu tunazo degree, hatufanikiwi kwa sababu ya vitu fulani, tuna watu fulani ya mazingira. Ni Mungu mwenyewe anaweza kutustawisha, ni Mungu mwenyewe anaweza kuinua. Kama vile tunavyojua hata wakati mwingine mkulima anapoliandaa shamba, anaandaa shamba, anajua majira na nyakati ya kuandaa shamba ni wakati gani, anajua majira na nyakati wa kupanda ni wakati gani. Lakini wakati huo anapokuwa amejiandaa, amenunua mbegu, ameshalima shamba, ameandaa kila kitu, lakini inawezekana mvua isitokee, inawezekana wadudu waharibifu wakaja, inawezekana ukame ukapiga, asiweze kuvuna. Lakini ni Mungu mwenyewe anaweza kuachilia hiyo neema ya kustawishwa. Kwa maana kwamba mimi ninataka kusema na kukuambia mwenzangu ya kwamba kustawishwa ni neema ya Mungu, ni rehema za Mungu ya kwamba tunaweza kustawisha, tunaweza kutoka katika hii hatua ambayo tunayo saizi, tunaweza kumiliki vitu ambavyo hatujawahi kuvimiliki, si kwa sababu ya uwezo tulio nao, sio kwa sababu ya vyeo na namna tunavyofanya, na wala si kwa sababu tunamuomba Mungu sana, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe analiheshimu neno lake, neno ambalo ameliachilia kupitia kinywa cha mtumishi wake ya kwamba anaenda kutustawisha. Naye amesema anapolituma neno huwa haliachi hivi hivi, analitimiza. Kwa maana kwamba nataka kukuambia hivi, mpendwa mwenzangu na mpendwa mtazamaji unayeangalia asubuhi ya leo, unayefuatilia ibada hii, kwamba mafanikio yetu hayaji kwa sababu ya nguvu na juhudi zetu. Hayaji mafanikio kwa sababu tunazo nguvu na juhudi, lakini yanakuja mafanikio kwa sababu Mungu mwenyewe ameamuru na kwa sababu amejua kwamba sisi ni watoto wake. Israeli walikuwa ni taifa ambalo Mungu amewachagua. Israeli walikuwa ni watu ambao wanamtafuta Mungu. Mungu akaamua kuwatoa katika utumwa baada ya kusikia vilio vyao, baada ya kusikia mateso yao, akaamua kuwatoa na kutembea nao. Lakini akawapa ahadi ya kwamba anaenda kuwamilikisha nchi, lakini akawapa pia sheria, akawapa angalizo ya kwamba wanahitaji wasimwache Mungu. Ni kwa namna gani au tufanye nini tusiweze kumsahau Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jinsi gani au kwa namna gani hatuwezi kumsahau Mungu?
Au tufanye nini ili tusiweze kumsahau Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba mara nyingi wakati wa uhitaji tunamtafuta sana Mungu. Na Mungu, neno hili halijatumwa kwa mtu ambaye hamjui Mungu. Limekuja kwetu kwamba Mungu yeye mwenyewe anaenda kutustawisha. Ni majira yake Mungu kututoa hapa tulipo, Mungu kutustawisha. Mungu mwenyewe amelisema neno lake. Tunaweza kusoma kitabu cha Zaburi. Muda wangu hautoshi, lakini Zaburi linasema ni heri mtu yule. Neno la Mungu linasema katika Zaburi moja ya kwamba ni heri mtu yule ambaye amezishika sheria za Mungu, ambaye anatafakari neno la Mungu mchana na usiku, ambaye hajaenda katika sheria za mahali katika mashauri ya wasio haki, bali sheria ya Mungu ndiyo impendezayo. Bwana Yesu asifiwe. Ana heri, kama tulivyosoma kwamba anaposema katika ile Yeremia 17 kwamba amebarikiwa mtu yule, kuna laana pia ameitoa. Ametoa laana kwa mtu asiyemtegemea Mungu. Na katika kumtegemea Mungu, tunawezaje kumuonesha Mungu kwamba tunamtegemea? Ni pale tunapoweza kulitii na kuliishi na kulitenda neno lake. Tunapotembea katika sheria za Mungu, tunaposhika neno lake, ndipo tunapoweza kuwa ni watu wenye baraka na tunaweza kumuonesha tunamtegemea Mungu. Hatuwezi kutegemea akili zetu, lakini tunategemea uongozi na maelekezo ya Mungu ili tuweze kufikia kule Mungu amekutukusudia. Kwa maana kwamba tunapaswa kuendelea kuwa wanyenyekevu na kuendelea kumtafuta Mungu. Ile hali ambayo tulikuwa nayo kabla hatujastawi, kabla hatujafanikishwa, kabla hatujawa na hivyo vitu, ndiyo hali ambayo tunahitaji kuendelea nao. Na yamkini wakati huu tunahitaji kuwa wanyenyekevu zaidi, kuendelea kumtafuta Mungu ili aweze kutusaidia na kutuongoza na kutuwezesha kuendelea kudumu katika hizo baraka. Manake kustawishwa sio tendo la mara moja. Mungu amesema kwa neno lake, manake anaweza kuendelea kutustawisha. Hajasema atastawi. Unastawi ni kitendo cha mara moja, lakini kustawishwa ni jambo ambalo ni endelevu, ni mchakato ambao Mungu anafanya. Kwa hiyo Mungu ametoa ahadi yake, amesema agano lake, amefanya patano na sisi, nasi tunatakiwa kuendelea kudumu katika kunyenyekea na kumtafuta Mungu. Tuwe watu wa kuendelea kumcha Mungu, tuwe watu wa ibada, tuendelee kumtafuta Mungu, tusibadilishe yale mafanikio na baraka ambazo tumezipata zisitutoe pale ambapo Mungu alituacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuendelea kuamini na kutii neno la Mungu. Mungu amesema na ametuambia neno. Ni kweli neno la mwaka la mwelekeo wa mwaka kwamba Mungu inatoka katika Yeremia 17, lakini mara nyingi Mungu ataendelea kutupa maagizo ili tutoke katika hatua ile, ili tufanye ule mchakato, ili tufikie katika ile hatima ya kufanikiwa. Mungu ataendelea kusemezana na sisi kupitia madhabahu, kupitia neno la Mungu, kupitia mafundisho, kupitia ibada, lakini wakati mwingine hata Roho Mtakatifu atakuwa ataendelea kutuletea maneno ya ufunuo na kutuelekeza nini cha kufanya. Ninakusihi mpendwa mwenzangu kwamba dumu katika kunyenyekea na kumtafuta Bwana. Hayo mafanikio na hizo baraka na huko kustawi kusikufanya ukaanza kujivuna, ukasema si nilikuwa na fedha benki, ukasema si nilikuwa nimeandaa proposal, si nilikuwa nimepata ile tenda, si nilikuwa nimeenda kufanya ile interview, si nilikuwa nimefanya hiki na kile. Hakuna kitu chochote tunaweza kukifanya ambacho kikaweza kutustawisha. Hata mti wenyewe tunaweza kuuona kwamba mti hata unaweza ukawa umepandwa kando kando ya maji, lakini bado ukanyauka kama sio kusudi la Mungu kwamba ustawi. Na kama nilivyosema, unaweza ukalipanda shamba lako, lakini kama sio wakati wa Bwana, unakuta nzige wamekuja wamekula, unakuta ukame umetokea, unakuta kuna hiki na hiki kimetokea, hatimaye unaweza ukashindwa kufanya kustawi au kupokea yale matunda ya kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema sana kuendelea kudumu katika kumtafuta Bwana na utii wa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, 103, Daudi alipofika mahali pale ambapo alikuwa tunajua kabisa Daudi alikuwa ni mfalme na mtawala wa Israeli. Zaburi 103 mstari wa pili, Daudi wakati wote alikuwa akimtafuta Bwana. Akaanza kumwambia Mungu, akamwambia, E Bwana, nafsi yangu umuhimidi Bwana, usisahau fadhili zake. Mtumishi wa Mungu na mpendwa na mshirika mwenzangu, usisahau kule Mungu alikokutoa. Usisahau kwamba hili neno limekuja ni Mungu mwenyewe, ni mapenzi ya Mungu mema kwako wewe. Mungu anataka kukustawisha, lakini anachotaka nini kwako? Anataka udumu katika mahusiano na yeye. Uendelee kukaa pale alipokukuta unamtafuta Mungu, unamlilia Mungu. Uendelee kukaa pale alipokukuta unafanya ibada, unafanya utumishi fulani. Hizo baraka na mafanikio yasikutoe. Biblia inasema Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnapokaa endelea kukaa ndani yangu, mnaweza kuzaa sana. Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunahitaji kukaa ndani ya Yesu, na kukaa ndani ya Yesu ni pale ambapo tunajinyenyekeza na kujitiisha kwa neno lake na sheria zake. Tunapoendelea kukaa katika kumtafuta Mungu, katika kuomba na kuendelea kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatua nyingine ambayo itatusaidia sana katika kumsahau Mungu ni kila wakati tuwe watu wa shukrani. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Bwana. Mungu atupe neema sana kuwa watu wa shukrani kwa vile Mungu atakavyovifanya. Na yote tujue kwamba Mungu ametupa, lakini pia tutakapokwenda kuvitumia, pia tutakapokuwa vikionekana kwa watu, watu wakisema umejenga nyumba nzuri sana, umefanya hivi na hivi, nenda mrudishie Mungu utukufu, mwambie ni Mungu amesema neno lako ya kwamba atanistawisha. Ni neema ya Mungu kwamba Mungu amenistawisha. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la msingi katika maisha yetu iwe ni kumpendeza Mungu na kuutangaza utukufu wa Bwana. Tunapaswa kuendelea kumshukuru Mungu na kumheshimu Mungu kwa shukrani kwamba ni Mungu aliyefanya hivi vyote. Manake ni neno la Mungu limesema. Sasa hivi hatuishi wala hatutembei kwa sababu ya zile fedha na hazina tulizo nazo, wala digrii tulizo nazo, wala nafasi tulizo nazo, wala familia zetu. Tunatembea na neno la Mungu. Tunatembea na neno la Mungu kama vile wana wa Israeli kule jangwani, Mungu alisema, aliwaambia mtu hataweza kuishi kwa mkate tu, bali kwa neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Neno lilitoka kinywani mwa Mungu kila siku walikula manya. Neno lilitoka kinywani mwa Mungu, walivaa viatu, walivaa nguo hazikuchakaa. Nasi neno limetoka kinywani mwa Mungu ndilo neno litakalotuvusha na kutustawisha. Mungu atupe neema kuwa watu wa shukrani na kuwa watu ambao tunaendelea kunyenyekea mbele za Mungu na kutambua ya kwamba ni Mungu ametustawisha, ni Mungu ametufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutambue kwamba baraka na mafanikio tulio nayo yametokana na agano la Mungu, kwa sababu Mungu analiheshimu neno lake. Mungu analiangalia neno lake na wakati wote atataka alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusisahau kamwe wema wa Mungu. Tuangalie nyuma tulikotoka. Tuangalie dunia inasema nini. Sasa hivi hata wachumi wanasema mwaka huu uchumi utakuwa uko chini, hali ya uchumi itakuwa mbaya. Lakini mazingira yanayotuzunguka yanaonekana hali sio shwari kabisa. Watu wanahangaika, watu wanapata shida sana, hali ya maisha imepanda sana. Lakini sisi Mungu amelituma neno lake ya kwamba hata katika hali hizo, kama neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu amehubiri leo, siku ya jana katika madhabahu ya VCC, ya kwamba Mungu haijalishi hali tutakayokuwa nayo, maadamu tumejificha ndani ya mwamba, maadamu tumekaa katika neno la Mungu, hatutatahayari yale mambo yatakayokuja, kwa sababu tumemtumainia Mungu, bado tumedumu katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kule Mungu alikokutoa. Usisahau kile Mungu alichokifanya katika maisha yako. Usisahau kwamba baraka zote zinatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna matokeo mabaya sana pale ambapo Mungu unainua kiburi. Katika kitabu cha Yakobo Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu Mungu huwa anawainua. Sasa hasira, Mungu anaweza kuachilia hasira yake kwa sababu tu haujataka kuwa mnyenyekevu, haujataka kushuka na kutambua kwamba ni Mungu amefanya, haujataka kumtukuza Mungu, umesahau Fadhili za Bwana katika maisha yako. Usisahau fadhili za Bwana. Iambie nafsi yako, ambia familia yako, ambia jirani yako, ambia watu ambao wanakuzunguka, hata mazingira, yaambie kwamba ni Mungu ambaye ameniinua niko hapa, ni Mungu ambaye amenipa hivi nilivyo, ni neno la Mungu lilisema na Mungu ameliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, maana kuna hasara sana kama tutafika mahali pa kumsahau Mungu. Na Mungu siku zote huwa havumilii. Ametoa ahadi ya kutustawisha, ametoa ahadi ya kutubariki, ametoa ahadi ya kwamba atatustawisha na kututunza, hatutapata mahangaiko wakati wa hari kwa mtu yoyote asiyeweza kumtegemea. Na hata katika hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 ukisoma hata sura ya 7 ukiangalia, unakuta wakati mwingine Mungu aliwaacha wana wa Israeli wakakutana na wanyama wakali kwa sababu aliondoa uwepo wake, kwa sababu waligeuka wakaanza kuabudu mafanikio, waligeuka wakaanza kujivuna, wakaona kuwa ni utajiri wao, wakaona ni nguvu zao, ni akili zao. Inawezekana wengine wanasema niliomba sana, nilifunga sana. Kuna mambo mengi mtu anaweza akajivunia, lakini wewe mtumishi wa Mungu, ninapoongea siku ya leo, ninakusihi katika jina la Bwana, usisahau Mungu aliyekufanikisha. Utakapostawi, utakapopata zile baraka ambazo Mungu amekupa, endelea kuwa mnyenyekevu na kumheshimu Mungu. Nenda katende na kuliishi neno la Mungu. Uoneshe shukrani katika yale ambayo Mungu amekupa. Maana siku zote mafanikio na baraka huwa yanaleta kiburi na ukengeufu katika maisha ya wanadamu, na historia inasema hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu iko neema yake, na ndio maana leo amelituma neno lake kutukumbusha na kutuambia. Na ninaamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataendelea kusemezana nasi katika safari hii. Tuko Januari na tunaimaliza Januari, tutakapoingia Februari, tutakapoingia Machi mpaka tunafika Desemba, Roho Mtakatifu ataendelea kutukumbusha kwamba tukumbuke kule Mungu alikotutoa, tukumbuke kwamba ni mapenzi ya Mungu kustawishwa kwetu, tukumbuke kwamba baraka hizi zinatoka kwake. Turudi kwa Mungu kwa shukrani, kwa maombi, turudi kwa Mungu kwa shukrani, kwa sadaka, tudumu katika ibada, tudumu katika kumtafuta Mungu na kicho cha Mungu, tudumu katika kutenda mema, kuendelea kumpenda Mungu, kuendelea kuwa wanyenyekevu na kumtafuta Mungu. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza, na ninaomba sasa twende tukamuombe Mungu na kumshukuru na kumsaidia Mungu, kumuomba Mungu atusaidie, atupe neema tusisahau yale ambayo Mungu ametenda kwetu. Tusimsahau. Baraka, ustawisho wetu usifanye tumwache Mungu, bali ukatulete, bali utupe mioyo ya unyenyekevu, bali itufanye tuendelee kumtafuta Mungu zaidi, bali itufanye tuendelee kumtukuza Mungu zaidi katika vile tutakavyokuwa navyo, bali tuendelee kumsifu Mungu na kuendelea kutangaza ukuu wa Mungu katika maisha yetu na katika yale mambo ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza, ninakushukuru. Asante Mungu wetu uliye mwaminifu, wewe ambaye unashika maagano, wewe ambaye ni mwaminifu kwa neno lako na ahadi zako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu mwema ambao Mungu katika majira na kalenda zako umelisema neno lako na umelituma neno lako Bwana, ili tupate kuishi na kutembea nalo, ili likapate kutuvusha na tupate kustawi. Nawe neno Baba umetuambia tunapolishika neno lako, tunapotembea katika mahusiano mema na wewe, ndipo tutakapoweza kustawi sana. Ninasogea mbele zako siku ya leo nikikushukuru kwa sababu ya ile neno umelituma kwetu kutukumbusha Baba na kututahadharisha kwamba tutakapoenda kufanikiwa, tutakapostawisha, tusikusahau Mungu. Ninanyenyekea kwako Bwana na kusihi rehema zako nyingi. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, ukaachilie neema itakayotushika. Roho Mtakatifu tushike, Roho Mtakatifu tusaidie katika maeneo, katika zile hatua tutakazozitembea, vile vitu utakavyotufanikisha, ile Ile mipango ambayo unaenda kuistawisha, jinsi na namna utakavyotuongeza. Mungu, tupe neema ya kushuka kuendelea kukutafuta, tupe mioyo ya kukutafuta zaidi, mahusiano yetu na wewe yakaimarike zaidi. E Bwana, tusaidie Bwana, ukalete uamsho katika maisha yetu, tukawe watu wa ibada, tukawe watu ambao wanalitii na kulitenda neno lako Bwana, tukawe watu ambao tutarudi na sadaka za shukrani kukuambia Mungu asante, tukawe watu ambao tunatangaza sifa na shukrani kwamba ni wewe umefanya, ni wewe umefanya yale, ni wewe umetustawisha, ni wewe umetupa kazi, ni wewe umetupa nyumba, ni wewe umetupa ile miradi, ni wewe umetuinua katika vile vyeo, ni wewe umetupa hao watoto, ni wewe umetuponya na hayo magonjwa, ni wewe umestawisha hata afya zetu ambazo zilikuwa zinazoofisha. Ni wewe Yesu umetupa majina katika jamii zetu, ni wewe umetushika hata katika uchumi ambao ni mgumu, ni wewe ambao umetushika hata katika hali ya ukame, ni wewe Yesu ambaye umezuia mahangaiko wakati wa ari. Yesu, tukumbushe tena. Roho Mtakatifu tusaidie, ninaomba utusaidie, tupe neema yako Yesu, tusijihesabie haki, tusijivunie mafanikio tutakayoyapata, tusijivunie baraka tutakazoziona, bali utupe kunyenyekea, bali utupe kutii zaidi, bali utupe kichwa chako na kukutafuta zaidi Mungu. Tukazidi kunyenyekea kwako Bwana, tukazidi kuzishika sheria zako Bwana, tukazidi kukuangalia wewe Mungu, maana Mungu wetu unaangalia neno lako na Mungu wetu unafanya hata milele. Wao katika kukaa katika wewe Bwana tunao uzima mfalme, tutaendelea kububujika, tutaendelea kuongezeka, tutaendelea kustawi, maana tutakuwa tumepandwa katika ahadi na neno lako, maana tutakuwa tumedumu katika kusudi lako Bwana. Ninakutukuza Jehova, ninakushukuru Mungu. Asante kwa hiyo neema yako utakayoachilia. Asante kwa roho ya unyenyekevu na kushuka ndani ya kanisa. Asante kwa ajili ya uamsho utakaoachilia e Bwana, roho ya maombi itakayoendelea kuendelea kukutegemea tutakapoendelea kuatamia yale maono tuliyo nayo, roho ya kukutafuta, kukaa katika neno lako. Ninakushukuru Bwana Yesu, maana utatuongeza hata katika ibada, maana utatuongeza hata katika kutumikia. Kadi unavyotanua power zetu, kadi unavyotuongeza e Jehova, ndipo tutakapoendelea kusogea kwako, ndipo tutakapoendelea kusogea na kukutumikia Jehova. Tunakushukuru Bwana Yesu, na tunaendelea kujinyenyekeza na kujikabidhi kwako. Asante Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu wako wanapotawanyika sasa kwenda katika kazi zao, Mungu ukawe pamoja nao. Mungu achilia kibali, Mungu achilia mpenyo wao, Mungu ukawafanikishe na kuwastawi katika yale wanayoyafanya Bwana, ukawastawishe kila wanachokigusa, Mungu wakastawi. Na katika yote Roho Mtakatifu utawakumbusha kwamba ni wewe, utawakumbusha kwamba ni wewe Mungu umewapa hiyo nafasi, ni wewe Mungu umewafanikisha, ni wewe Mungu umewapa afya njema, ni wewe Mungu umewapa nguvu na akili ya kufanya kazi, ni wewe Mungu umewapa utajiri. Baba, pokea heshima, Baba, pokea utukufu. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Jehova, ninalihimidi jina lako Mfalme wa falme. Pokea sifa na utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa ajili ya wakati uliochukua kufanya ibada, kushiriki katika hii Morning Glory. Tuonane kesho tutakapokuwa tukiendelea na ibada zetu. Nikukumbushe kwamba kesho tutakuwepo hapa kanisani kuanzia saa 12 asubuhi tukaendelea na Morning Glory, lakini nikukumbushe kwamba tunaendelea na maombi ya mfungo wa siku 40. Lakini pia nikukumbushe kwamba wewe ambaye ulikuwa unafuatilia ibada zetu utaangalia namba zinazopita hapo, kwa sababu ibada wakati wote inaambatana na sadaka. Namba zinazopita hapo kwenye skrini yako unaweza kutoa sadaka kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema na Bwana. Amen.